Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Bana, mambo vipi? Bila shaka uko buheri wa afya na unaendelea kufuatilia michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea kutimua vumbi pale Mexico, Canada na Marekani. Leo Bosnia and Herzegovina wakiwa na shughuli dhidi ya timu ya taifa ya Canada. Mechi inapigwa muda wa saa 4 za usiku wa leo. Mambo ni mengi sana kimpira yanayoendelea hasa katika upande wa FIFA World Cup, lakini mimi kwa upande wa Friji Bovu hapa nina taarifa nyingi sana, na moja ya story ambayo nimeona ni share na wewe bwana ni Young Africans wawekewa vikwazo na FIFA. Unajua Yanga wamekuwa wakihusishwa mara kwa mara na kutokulipa wachezaji stahiki zao, it's either mishahara ama signing fee kwa wakati na malimbikizo pia ya mishahara na mambo kama hayo. Hapa majuzi tulisikia Yanga wamefungiwa kutokufanya usajili wa ndani na nje ya nchi mpaka pale ambako watalipa wachezaji wanaowadai stahiki zao, lakini leo imeibuka taarifa kutokea TP Englebert Mazembe. Bana, TP Mazembe wameandikia FIFA kwamba wanataka Yanga walipe kiasi chao cha fedha ambacho walimsajili Jean Othos Baleke, hawakumaliza mzigo ambao walikuwa wanauhitaji, na FIFA wamewekea Yanga vikwazo kutokufanya usajili kwa madirisha matatu kwa ligi ya wachezaji wanaocheza hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na wachezaji wa kigeni, madirisha matatu, kama endapo Young Africans watashindwa kulipa hicho ambacho TP Mazembe wanakidai kutoka kwa mchezaji wao Jean Othos Baleke. Sasa nimefuatilia kwa ukaribu ile barua na nitakuwekea hapo, utaiona barua kutokea ya FIFA. Ni kwamba FIFA sasa imewekea Yanga vikwazo, wanahitaji Yanga, wamewapa Yanga oda wawalipe TP Mazembe fedha zao, na ni kiasi cha dola 43,000 US dola 43,000 ni sawa na milioni 112 hivi na pointi zake. Hizo ndio pesa ambazo TP Mazembe wamezirecommend kwa Yanga kutokana na pesa ambazo walipaswa kuwalipa kupitia mchezaji wao ambao walimsajili Jean Othos Baleke, ambaye Baleke huyo ndani ya Yanga hata hakucheza muda mrefu, alicheza ndani ya muda mfupi sana. Inawezekana alicheza mechi chache sana, inawezekana ndio mchezaji pekee ambaye alisajiliwa na Yanga na akacheza mechi chache sana, lakini wana madai yao. Yanga hawakuweza kukamilisha madai ambayo walikuwa wanapaswa kulipa kwenye klabu ya TP Mazembe. So FIFA wamewaambia Young Africans kwamba wahakikishe wanawalipa ndani ya muda waliotaja hiyo kiasi ya pesa USD 43,000, kwa maana dola 43,000. Ukienda ukiconvert kwenye pesa za Tanzania unapata milioni 112 na kitu. Lakini vile vile pia Yanga wamewekewa kipengele cha fine ambayo itakuwa ni dola 10,000 kama watachelewa, lakini pia wamewawekea kipengele kwamba endapo watashindwa kuwalipa TP Mazembe, basi wananchi Young Africans watafungiwa kusajili, lakini pia hawatashiriki Michuano ya CAF Champions League msimu ujao. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Mimi nakuja kujiuliza maswali machache, ni kwamba Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni klabu kongwe, Yanga ndio timu ambayo wanasema inaendeshwa kwa weledi, na Yanga ndio timu ambayo wanasema ina proper leadership, lakini wakaenda kupitia rais wa klabu hiyo akaenda akawachafua viongozi wa Simba, akasema Simba ina poor leadership. Sasa poor leadership ni ipi, Yanga ama ile ya Simba? Maana ukiangalia Simba hawana madai hayo ya wachezaji, sijui wamesajiliwa timu fulani, klabu fulani haijalipwa pesa zake, mchezaji fulani hajalipwa mshahara wake, mchezaji fulani hajalipwa signing fee. Hayo mambo hayapo ndani ya Simba, lakini nenda pale kwa Yanga utakutana na hizo kesi za kutosha kwelikweli. Sasa issue ya Jean Baleke, unajiuliza maswali hadi leo Baleke anawadai Yanga na Yanga wamekaa kimya kama vile hakuna kinachoendelea. So to me nafikiri hiyo ndio poor leadership yenyewe ambayo tunaizungumza kwa sasa, kwa sababu huwezi ukataka wachezaji alafu walipi kwa wakati, unaleta ujanja ujanja. Leo FIFA kila wakipitia makablasha yao wanawakuta Yanga Afrika wako pale. Yaani kila ukipitia makablasha ya FIFA pale unawakuta Yanga wanadaiwa pale. Lakini kumbuka rais wa klabu ya Yanga Engineer, yeye ndio mwenyekiti wa vyama vya michezo barani Afrika ACA, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya mpira wa miguu duniani FIFA. Imagine anaingia kwenye vikao vile vya FIFA kwenda kujadili mambo kadhaa, mustakabali mzima wa mpira wa miguu duniani. Lakini imagine mambo ambayo yanatokea mara kwa mara, yametokea kwa wachezaji kibao kweli kweli pale, wengi mno, kina Lazarus, hapana, yule nani yule alikuwa anaitwa nani, wachezaji wengi, Gael Bigirimana, unaona bana. Lakini pia hata yule aliyokuwaga Simba zamani, baadaye Augustine Okrah, yule Okrah Magic, Asante Kotoko pia waliwapeleka Young Africans huko, unaona bana. Na mambo yamekuwa mengi sana. Kusema kweli, wananchi Young Africans wanapaswa kubadilika. Wachezaji ni wengi wamekuwa wakilalamika, ilishakuwa pia Fiston Kalala Mayele, wengi, kila mchezaji akitoka Yanga lazima kuwe na hiyo songo mbingu. Unajiuliza maswali, kwa nini wananchi Young Africans wamekuwa na desturi hii ya kuichafua taasisi yao? Kwa sababu hapa sasa unachafua image ya klabu ya Yanga. Ni kweli hizo pesa wanaweza wakalipa haraka na wakaendelea na usajili wao, wakaendelea kusajili wachezaji na vitu kama hivyo, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakipigwa hizo fine, wakitishiwa, wamekuwa wakilipa hizo pesa. Lakini je, hauoni kwamba wanaendelea kuchafua ile taswira ya klabu kubwa kama klabu ya Yanga? Why always wao ndo wanakutwa na hatia kwamba hawajalipa mchezaji fulani kwa wakati, hawajalipa klabu fulani kwa wakati, wakati wanavunja mkataba hawakulipa mchezaji fulani na mambo kama hayo. Haya masuala ujanja ujanja hayo yataisha lini hayo? Kwa sababu hayo yanaenda kuharibu taswira ya mpira, lakini pia taswira ya klabu ya Yanga, kwa sababu kama FIFA kila siku ukiingia kwenye website yao unakutana na kesi za Yanga na kwa haijakaa sawa sawa. So to me nafikiri Yanga wanapaswa kulipa hiyo ya Jean Othos Baleke USD 43,000 kama milioni 112. Kama watashindwa basi hizi tetesi ambazo naendelea kuwajuza hapa kuhusiana na usajili, mambo wanaweza wakawa wanatwanga maji kwenye kinu tu, kwa sababu hawataruhusiwa kufanya hivyo. Lakini kama watakuwa wanafanya utani utani kwamba bwana tutalipa tu, hakuna shida, tutalipa tu, lakini mwisho wa siku kumbuka, Yanga ni klabu kubwa, inaendelea kuchafua taswira ya klabu yao, wanaendelea kuchafua image ya klabu yao. Kama hawatafanya hivyo, wanafungiwa, hawatafanya usajili, lakini pia hawatashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Je, Yanga watakubali wasishiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya pesa ambazo wanadaiwa, ama wataclear hizo pesa, watapata hasara na vitu kama hivyo? Kwa sababu Young Africans pia kumbuka, wanaenda kuvunja mikataba na wachezaji wao wengi, kina Musa Balakonte, kina Celestine Ecua, kina Lassine Kouma, unapata vizuri, kina Mohamed Doumbia na wengine. Hao wote walikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, lakini hawataweza kurejeshwa tena, wampelekwa kwa mkopo huko, lakini hawataweza kurejeshwa. Mtu kama Lassine Kouma yuko kwenye klabu, kwa hiyo lazima atavunjiwa mkataba. Kina Buba Jammeh watavunjiwa mkataba. Kwa hiyo Yanga wanaingia kwenye hasara kubwa sana ya kulipa wachezaji stake zao wale ambao wanavunjia mikataba kisheria. Lazima walipe kitu ambacho wanahitaji kupata ili waendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo Yanga wameingia kwenye crisis ya hasara kubwa sana. Wanasajili wachezaji chini ya kiwango, alafu wanakuja baadaye kuvunja mikataba. Ndo hapo sasa hawataki kuwalipa kwa sababu wanaona hawajawatumikia na hawajafanya vizuri uwanjani. Kwa hiyo wanapata kinyongo kwamba hasa wachezaji tunawalipaje na wakati hawajafanya chochote, na kinachotokea ndio hiyo sasa. Kadiri muda unakaa, madeni yanakaa, mwisho wa siku wachezaji wanalalamika hadi FIFA na FIFA wanaanza kuwafungia Yanga. So Yanga inakuwa inahusishwa mara kwa mara, Yanga imefungiwa, Yanga inadaiwa, Yanga vile, Yanga hivi, kwa sababu ya uzembe wao. Pesa wanazo, wanapaswa kuclear maswala na kuingia kwenye desturi ya mpira ambao tumezoea kusikia, mpira wa kisasa, mpira wa kiungwana. Waache maswala ya ujanja ujanja, hata kuwa na faida yoyote. Hao ndio Yanga hao ambao naendelea kuwajadili hapa kwamba wanapaswa kuwa makini, warudi kwenye mstari unaofaa.
Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.